Good morning, cousins. Good morning, cousins. Habari zenu? Natumai mko wazima, wazima moyo na wazima wa mwili. Natumai pia mumeamka vizuri mahali mlioko. Kuna wengine wanaenda kulala, wengine wanaenda kuamka, na sisi ndio tunaenda kulala sasa hivi, ndio kutoka haso, sinaitwa mahaso, majob, eh? We thank God for that and we thank God for everything. So kuna huyu village boy, eh? The wherever, huyu mtu wa kutumwa na kutumwa, kupewa order. Yani order ambazo anapewa ni order za kuua watu. Like seriously, like seriously. And I really never understand, like, yani hao watu wako na high rank kwa serikali ndio wana maofu nyingi. Ukiangalia OCS ule alianzia hizi vita ambazo tuko nazo saa hizi kwa Senior David ni OCS Oscar. OCS. Hey, eh? Ukiangalia yani OCS unasikia sijui OCS mwingine sijui ako kwa kina Dangulo ni OCS. Ukiangalia huyu mwingine ambaye alishuti bibi yake, huyu alishuti bibi yake Afande Meli kwa True K ni OCS. Right? Naye huyu ambaye anapeana order kwa village boy ni OCS. I really don't understand. Na ninajiuliza ni nani huwa anawapea job hawa watu? Hii job huwa inatoka kwa president ama ni nani huwa anawaappoint as on OCS? Na ndio mimi nashangaa sana. Kijana mdogo, kijana anakaa, kijana hata hana hakiri. Anakuja anasema nimetumwa na leo niko na order. Leo niko na order naweza nikakushoot. Kwani siku hizi yani baka watu wamekosa yani baka ile huruma, like in unaenda kwa ofisi ya mtu. Unaenda kwa ofisi ya mtu, hautaki hata afanye akuwe na nini, akuwe na freedom yake. You just want them to do what you want them to do. And you are in their office. Yani kwa sababu tu mtu ako na bunduki, yani ile bunduki inakupea the power to think that you can do everything, anything, ni anything ama ni everything. So me, one thing I know, I like always, putting God in everything and putting God in every situation. Hawa watu wanaweza wakaona wako na bunduki na waone wako na OCS, lakini hizo zote hazitawasaidia. Kama Bravo alionekana na alikuwa unseen man. Okay? Kama mfalme alijigonga kifua na akasema ako na nguvu na sahi hayupo. Ni nani huyo Mungu ambaye tena anaweza shindwa na utu tu vitu tunakaa kama siafu? Manake aka kanajiita Kibe, huyu ni kama siafu, siafu tu. Ni kama tu siafu. Si kama hata kitu ambaye ina nini. Huyu ni mtu tu anapewa order, ni kutumika anatumika vibaya. Na kanakaa tu order zote anapewa ni za blood, ni za blood. Baka mwenyewe ukimwangalia hivi, nitakushoot. Ukimwangalia baka macho, yani nitakushoot. Eh? Yani anakaa tu kichwa yake tu inamwambia tu ni kwenda tu kushoot, kushoot. Huyu OCS mbona asiweko nini? Asiweko kwa nini inaitwa aje? Aweko kwa social media ashughulikiwe na Gen Z. Gen Z watamuonyesha yani vile kuna stahili. Eh? Kama ni hiyo kazi, unajua, lakini unajua wakati mwingine God anapitiaga njia nyingi sana. Unaweza stukia hizi mambo zote huyo OCS anafanya akilinga na ile ofisi. Hiyo ofisi anaweza nyang'anywa. The same ofisi anataka kumuua DCI Fred. Frederick, Mungu ampe hiyo ofisi. Unajua Mungu anaweza badilisha mambo. Si historia inaweza ikabadilika. Mtu kama yule ashangae akiwa kwenye nini, kwenye jela. Na kitu kingine ninaweza nikasema, Senior David and your director, mweke zile nini, maanake hawa watu the thing now they are fearing ni maanake wanajua evidence ziko nje sasa. Kila evidence mko nayo ya kwamba wao ndio hata wameua huyo Obanda wao. Nyinyi wanajulikana sasa, wao ndio walikuja na nani alimtuma, maanake message ziko tulisikia. And sisi wote, wapesi watazamaji tuko wengi sana. Na wapesi watazamaji tunajua kukeep every detail. We know how to keep every detail. And what I think is, The reason wanataka kumuua nani DCI Fred ama kuua David ni kwa sababu ya hizi evidence. So ficheni hizo memory card ama muupload hizo video mahali mnaweza mkajua zinaweza zikapatikana later. Maanake hiyo ni evidence enough. Na hiyo evidence enough isiende tu hivyo. Hiyo evidence iweze kuwatetea kwa wakati wa baadaye. Maanake we don't know what will happen, but we know there is God in heaven. These people, they will be confused like element. Eh? They cannot do nothing to the people who are doing justice to people, to God, to people, to other people. They cannot do nothing to the people who are really and they're working very tirelessly to make sure that the people are being rescued to their hideout. Eh? So hizo nini Senior David, ficheni hizo nini hizo ma evidence. Manake hamujui mahali mnaweza mkastumia. Manake sasa OCS ile kitu anafia most, anajulikana yeye ndiye ametumana watu wakauliwe, anajulikana pia alikuwa ametumana oda nyingine watu waende wakauliwe, anajulikana pia nini yeye ndiye alikuwa ametumana nani DCI Frederick auliwe. Sasa kila kitu iko pale. And also I thank God, manake DCI Frederick asa nini asa andikisha hiyo statement, na hiyo statement iko bado pale hivyo, na and I think also those my audio bado ziko pale hivyo. So I thank God because everything now it is in place. So these people, no matter what they are trying to do, they will face the law. And kama vile huwa wanasema there is nobody who is above the law. Na hizi mambo ambazo zinaendelea ni mambo ambazo zinakaa yani zinakaa tu fogodari, mambo ambazo yani hata huwezi ukaelewa, kwa sababu when we say it is over, kitu ingine tena ina pop up. When we say that everything is coming to place, vitu zingine zinakuja hata mtu anashangaa. Do you know wakati walitoka Mombasa, yani I was somewhere yani like thanking God, everything now is in place. At least sasa Bravo aweze sasa kutoa wale wengi msichana wa kazi na hao wengine, and everything is over. Na lakini ndio inaonekana ni kama sasa ndio mambo inawaka, ndio kama mambo inaendelea kuleta nini, kuleta vitu zingine hapo, ndio kama vitu zingine zinaendelea ni kama zinasinduka, inaitwa kusinduka ama kusinduliwa, eh? Lakini Bravo mimi simuoni vizuri. Na ile kitu nilijaribu kuangalia, yani me personally is like unaona vile alikuwa anahamishwa kituo cha polisi kingine na kingine every 24 hours. Hiyo kitu pia imemuuma huyo OCS. Maanake sasa unajua huyu Bravo already alikuwa ametoalifu kwamba anafanya na watu wakubwa serikalini. Na unajua sasa hiyo watu wengi wakubwa serikalini, mmoja wao ni huyu OCS. Na ndio maana unaona sasa ubaya umejaa. Na ndio unaona sasa now they want to eliminate and eliminate and eliminate. Lakini kwa sababu Mungu wako, Mungu hata wacha yani watu wake waweze kuteseka, na hata wacha watu wake yani waende just like that. Ile kitu mimi naomba kwa jina la Yesu, Mungu afunike timu Senior David ambao wanafanya kazi kwa hiyo studio, manake hiyo studio uwe a director, uwe wewe ni DCI unamsaidia, uwe wewe ni nini kamera, yani anything you are doing in that office. Na hawa watu wanakuja wakiingia. Na kitu ingine pia naweza sema, kamutu kama haka, unaona jana walikutana na Senior David, Senior David akienda kununua chai ilikuwa saa 2. Unaona? And vile anaenda kununua chai in the morning, wanakutana na yeye hapo nje. What could have happened? Maybe huyu mtu saizi hata anaweza ambiwa wawinde hapo nje. So nyinyi watu mnafaa mkuwe extra observant, na mnajua hata caretaker wanatumika vibaya. Eh? Mnajua hata landlord anaweza tumika vibaya. Gateman anaweza tumika vibaya, I mean watchman. So saizi ni mkuwe yani vile ile carefully, wasije wakawainda pale nje bila nyinyi kuona. Lakini tunajua macho ya Bwana ni kubwa, na pia kuna kitu moja ninajua ni hii. Mungu akisha kukupea ulinzi, Unaweza kutana na adui wako na adui wako asiweze kukuona. Unaweza kutana na adui wako na adui wako asiweze kukurecognize. And that is my prayer to these people. DCI, Fred and the entire team. Mungu awafunike na damu yake, manake we have nothing we can offer, but we offer the protection of our good God. Manake we have a big God. We have a big God. Because if you see whatever is happening on social media right now, actually you will, utasikia kama unataka kuhama Kenya. Utasikia kama unataka kwenda marathon. Utoke Kenya ukiwa unaenda mbio na ujui unaenda wapi. Kwa sababu everything look like drama, like video. Unaona? Unaonaga vile unatazama pale kwa TV. Ukifanya hivi remote yako unaona vitu zingine, ukichange channel unaona vitu zingine, ukichange hapa unapata watu wanasmile, ukichange hapa unapata watu wanapigana, ukichange hapa unapata news watu wanauana. So now right now unajua content creator ndio wameweza kureveal so many evil that is been happening into our Kenya. So what I will say is, like, Mungu awalinde. Ninawaombea. Najua Team Strong wote wanaomba. Najua entire people ambao wako there and there, tutawaombea na tutaendelea kuomba kwa sababu Mungu naye ni wetu wote. Hakuna kitu ambacho kinakuaga hakina mwisho. Kenye kina mwanzo kina mwisho, si ndio? Mkuwe na siku njema, siku ya baraka na siku ya amani. Acha niende ni kalale na nyinyi muamke. Si nyinyi mumelala usiku, mwende mukahasu.